Mtakatifu.
15:17.
Biblia yasema hivi: alipozingatia moyoni mwake,
Inasema, enda polepole, rudia.
Alipozingatia moyoni mwake,
Alipozingatia moyoni mwake, alisema,
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu
ni watumishi wangapi wa baba yangu
wanaokula chakula na kusaza,
wanaokula chakula na kusasa,
na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Msomaji, rudia tena, nisomee sehemu ya kwanza. Alifanya nini? Huyu ni mtu alifanya nini?
Alipozingatia moyoni mwake.
Simama pale. Huyu ni mtu ambaye, huyu ni kijana kama wewe.
Kakana oyino ali umwele ngese.
Huyu ni mzee kama wewe.
Oyino ali umusakhulu ngese.
Huyu ni mama kama wewe.
Oyino ali mayi Oyino oyino ali umulimi Ngewewe.
Huyu mtumishi wa Mungu kama wewe. Lakini alipokaa
Lakini ngakekhala
akazingatia,
akanakana kebasha yani kanyanye kamulo kanyanye kamulo
akazingatia, Ambia jirani yako kuzingatia.
Yani khurisi khurekeresha wibasha.
Akazingatia moyoni mwake,
Kebasha moyo kwewe.
Akazingatia moyoni mwake
Akanakana moyo kwewe.
Na akajiuliza, ni watumishi wangapi, ni watumishi wangapi wanaoishi kwetu?
Alakere bali bandu benga, bakholi benga Bamenyile wefwe.
Mtoto wa Mungu, wewe mtoto wa Mungu, wewe ni mali ya Mungu, lakini wewe hauishi kwenu, hauishi kwenu.
Mwana wewe, mwana wewe, oli mali ya papa, lakini we somenyile wenywe ta, Somenyile wenywe ta.
Lakini wakati wa leo, unapozingatia moyoni, unaposema moyoni ya kwamba nimeishi katika nchi ya mahame, nimeishi nje ya mahame, leo hii ninarudi nyumbani, ninarudi nyumbani.
Lakini siku ya luno, kalokhocha khufikiri wibasha, kalokhocha khola wamusi namenyile sibala sindi, namenyile sibala sechitabu, luno engobolengo, engobolengo.
Na si kila mtu anarudi,
Seli buli ubila okobolangayo ta, Sali buli omundu ukobolangayo ta.
si kila mtu anarudi. Yule ambaye amezingatia moyoni, aliyezingatia moyoni mwake, anayosema imetosha, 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 ninarudi kwetu, narudi nyumbani, nyumbani kwetu kuna vyakula, nyumbani kwetu kuna amani.
Uwibashishamo ofunikhe okholomali nanyasikhe yolilawo, yolilawo, engobolengo, engobolengo, ewefwe kuna vyakhulya, ewefwe kumulembe.
Yule mtu ambaye anaanza safari ya kwenda nyumbani, ya kwenda nyumbani, anaanza safari kurudi nyumbani.
Omundu ye owanja esafari yakhuchengo, yakhuchengo, kanje safari Khukobole wabwe.
Nataka ninene na kijana ambaye ameishi kwa usharati.
Enyamwele Omenyile mubuleyi, buleyi waliye kumulembe, yaliye cheni cho,
Huo usharati umekula amani yako, umekula pesa yako, umekukosesha, umefanya umekosa amani.
Soli kumulembe ta.
Leo hii ewe kijana, ewe kijana, kama katika usharati, rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Luno omwele, omwele, yura musharati, Omulengo, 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 Omulengo.
Naongea na mtumishi wa Mungu, naongea na mtumishi wa Mungu, naongea na mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi ya Mungu, lakini maishani mwake ni matatizo.
Henga chwenda omundu henga chwenda omundu henga chwenda omundu omwele okhole kasi limenya lyewe Tishida.
Shida si kana kwamba hujui kufanya kazi, kazi unafanya kwingine, unafanya kazi kwa wenyewe.
Shida sebe somanye khusala ta, okhole kasi Okhola omulengo, omulengo, khola uamuzi Olokobole okhole kamakhono.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani, fanya uamuzi na urudi nyumbani. Piga Bwana shangwe na vigelegele. Hey, haleluya, amen. Kijana, wacha kujifanya.
Omwele Lekha khwikholakhola sino okenda kamasika ewewe, Lekha khwikholakhola musana.
Kijana, wacha kujifanya. Haya maisha si yako,
Limenya selilino seliliwo ta, Limenya lye khubeka pango seliliwo ta.
haya maisha si yako. Shida si kana kwamba sio wewe, ni mahali unaishi.
Eshida seli bali soliwe ta, Abundu niyo omenyile.
Hujanielewa?
Sowawulile ta eshida yo.
Nataka niongee na hao vijana.
Henga chende basoleli abo.
Haya maisha ambayo unaishi
Limenya lyo omenya nduku
ni kwa sababu si kwenu.
Seli wenywe ta, omenyile muchikoni.
Wewe, wewe, Mungu alipokuumba anajua ni nini itakalofanyika katika nyumba yake.
Ewe, ewe, welinga kakhuluma Amanyile shenyakhana okhole munju yomwami.
Kanisa inakuhitaji, Unakaa katika usharati.
Ekanisa ekhwenya. Wekhalesa mubuweyi.
Kanisa inakuhitaji, Unakaa katika fitina.
Ekanisa ekhwenya. Wekhalesa mitina.
Kanisa linakuhitaji, Umekwama katika ulevi.
Ekanisa ekhwenya. Wakhayesa mubuweyi.
Kanisa linakuhitaji, Wewe umeishi katika maneno.
Ekanisa ekhwenya. Wamenyesa makhuwa.
Rudi nyumbani.
Kobolengo.
Imetosha.
Tosha.
Mayi kobolenko.
Imetosha.
Lekha bitina kobola.
Imetosha.
Kobola mayi.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia kutoka huku.
Mayi bano sekhabaloma ta namwe benyekhana bakobole.
Wewe kijana, haya maisha ambayo unaishi
Omwimenye niyo omenyile mwele.
si kana kwamba sikung'ang'ana, ni kwa sababu mahali ambapo unaishi si kwenu.
Khunyakha. Khubela aundi niyo omenyile Seli wenywe ta.
Sisi Sisi ni watoto wa Mungu.
Wanga wafula. Efwefwe Khuli bana ba papa.
Kwa hivyo nyumbani kwetu ni kwa Mwenyezi Mungu.
Nakalyo ewefwe Wa papa we.
Unanipata kijana?
Onyola omwele.
Ewe mama unanipata?
Mayi kholekelesha.
Wewe ambaye unasikia hii sauti,
Okhoula esauti ino.
toka katika uganga, Toka katika uganga.
Rula bufumu. Rula bufumu.
Uganga unakumaliza.
Bufumu bwakhumalile musore.
Semezana na moyo wako.
Lomaloma kumwoyo kwo.
Toka katika ulevi, Toka katika ulevi, Toka katika fitina, Toka katika masengenyo, Rudi nyumbani.
Rula mubumesi. Rula mubumesi. Rula mitina. Rula mumakuto. Kobolenko.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Akhwelewana.
Mimi na wewe leo hii lazima turudi nyumbani.
Ewe nase luno Lazima ukobolenko.
Tunasemezana na mioyo yetu kwamba kwetu kuna maisha, kwetu ni afadhali, kwetu kuna amani.
Khulomaloma kimioyo kefwe ewefwe ewefwe liposo liliyo, ewefwe omenya bakarangangakho, ewefwe Khulikho kumulembe.
Leo hii, leo hii tunahama, tunahama, tunarudi nyumbani, tunarudi nyumbani, tunaacha uganga, tunaacha fitina, tunaacha masengenyo, tunarudi nyumbani.
Luno, luno khuya, khuya, khukobolenko, khukobolenko, khulekha bufumu, khulekha kamakuto, khulekha kamakuto, khukobolenko.
Tumeteseka, tumeteseka na maisha ya kubahari ambayo si kwetu,
Khwanyakhane, khwanyakhane nende limenya likhali lyewefwe tawe.
Tunarudi nyumbani.
Akhukobolenko.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kijana, niinulie mkono, inua mkono, inua mkono.
Musoreri yakhaba newitetekhale wakhola busherati suta busa.
Haleluya. Mimi nataka nirudi nyumbani.
Sese nenya ngobolenko.
Imenitosha.
Nanyakhane nolilawo.
Imenitosha.
Nanyakhane nolilawo.
Kulia kumenitosha.
Khulila sasilo lyolilawo.
Magonjwa yamenitesa.
Kamalwale kanyasishe paka nolilawo.
Na imetosha.
Byanyalile.
Narudi nyumbani.
Enkobolenko.
Ewe kijana, uko tayari kurudi nyumbani?
Omwele. Oli tayari Khukobolenko?
Kama unakubaliana na mimi,
Kalusikilishana nafwe,
pigia Bwana makofi.
Upakhoza kamakhono.
Ni kwa nini turudi nyumbani?
Sina sikila khukobolenko?
Kwa sababu naweza kukulazimisha kurudi nyumbani.
Nyala khulasimisha okobolenko.
Sivyo, nataka unielewe hivyo.
Nenya umbelewe bulayi.
Nyumbani ambayo tunazungumzia ni kurudi kwa malengo ya Mwenyezi Mungu.
Engo niyo khukachula Khukobola khumapenzi ka papa.
Mungu anataka tufanye nini?
Wele kenya khukhole shina?
Biblia inaposema sisi ni vijana wenye nguvu, hiyo nguvu inafanya kazi ya Bwana.
Angeli khalomele efwe khuli balele bakamani, Kamani kano kakhola ekasi ya Wele.
Kwa hivyo tunarudi kwetu kufanya kazi ya Bwana.
Khukobolenko Khukhola ekasi ya Angeli boleli bamayi jeshi Jeshi likobole wabwe Ekasi ya papa.
Biblia linaposema akina mama ni jeshi kubwa, jeshi ambalo linarudi kwao inafanya kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana inakungoja, kazi ya Bwana imelala, na wewe ndio suluhisho.
Kasi ya Wele Kasi ya Wele yako Ewe niyo mala.
Rudi nyumbani, turudi kwa Baba, turudi kwa Mungu.
Okobolenko. Okobole omwami. Okobole mukhono ka papa.
Na tunaporudi kwa Mungu, pia na sisi wenyewe tunaanza kuwa ushuhuda, tunaanza kuwa ushuhuda, Tunaanza kuwa ushuhuda.
Okobole mukhono ka papa. Efwefwe fwesi khwanja khubakho Khwanja khubakho buloli ebarua. Khwanja khubakho ebarua.
Mimi nataka niwe ushuhuda, Nataka niwe ushuhuda.
Sese nenyambe bushuhuda. Nenyambe buloli.
Na wewe, Na wewe nakuuliza swali, na wewe, Are you ready?
Newe. Newe we Nasimiyu. Oli ready?
Uko tayari?
Oli tayari?
Nikikuacha hivyo nitakuwa nimekuumiza.
Nekhulekha busa nandyo Aba nakhunyasishe sana.
Wacha niongeze kitu.
Ekhutasekho.
Msomaji, soma na sisi
Soma nafwe.
Barua ya kwanza ya Petero,
Petro wa kwanza,
mlango ukiwa ni wa 5,
kumulyango kwa 5,
laini ya